Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Upo msemo wa Kiswahili ambao unasema kwamba mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Huo ni moja kati ya msemo ambao unatumika sana na watu wa Jamhuri ya Wapambanaji ambao mwenyewe nawakilisha sana. Sasa kutoka ndani ya Simba na mimi naweza nikasema kwamba mambo ni mengi alafu muda kama mchache hivi, kwa sababu mambo ni maji kupwa maji kupoa. Kwa hivyo sasa ndani ya Simba Sports ambao wanajiandaa kwa ajili ya mechi dhidi ya Young Africans, ikiwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Aprili 20, moja kati ya mechi kubwa kabisa barani Afrika na mechi ambayo inasubiriwa na watu wengi sana. Lakini pamoja na hayo, zipo tetesi zinazoeleza kwamba mabeki wawili wa Simba Sports, Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka Varane, wameshaweka barua zao kutaka kuondoka ndani ya Simba Sports ambayo wanaona kama utumishi wao kwa hivi sasa umetosha. Imekuwaje? Sasa mimi nikwambie tu kwamba kama bado haujabonyeza neno subscribe, kwanza bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo itakuwezesha wewe kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele, au sio? Kutano notifications, afu mambo yawe vizuri zaidi. Niite Swax ID, mimi kazi yangu ni habari na nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji wote duniani. Sasa bwana, kutoka ndani ya Simba Sports kwa hivi sasa tetesi ambazo zipo juu sana ni kuhusiana na mabeki wawili ambao ni tegemezi sana ndani ya Simba Sports, Che Malone pamoja na Henock Inonga ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya Simba Sports. Zipo tetesi kwamba wawili hao wameshaandika barua kwa kwenda kwa Simba Sports, uongozi wa Simba wakiomba kuondoka mwishoni mwa msimu. Kwa upande wa Henock Inonga mwenyewe pia inaelezwa pia hata mkataba wake vile vile unaelekea kukatika ndani ya Simba Sports. Sasa ukiangalia Henock Inonga amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye soka la Afrika kutokana na michuano ya AFCON ambayo ametoka kushiriki na taifa lake la Congo DR, na wakafika hadi hatua ya nusu finali kwenye michuano hiyo. Na moja kati ya mabeki ambao walizungumzwa sana barani Afrika ni pamoja na Henock Inonga Baka Varane. Lakini vile vile upande wa Che Malone amekuwa na mafanikio makubwa pia pindi tokea alivyojiunga ndani ya Simba Sports. Kumbuka kwamba hata kipindi anaondoka Robertinho Oliveira alimtaja Che Malone kama moja ya sajili safi kabisa zilizofanyika ndani ya Simba, na akasema kwamba anaona kwamba hapo Simba walilamba dume. Lakini kwa hivi sasa tunaona kwamba Simba imekuwa na changamoto kadha wa kadha ambazo anakuwa anazipitia hivi sasa, na target yote ya mchezaji ni kujiunga kwenye timu ambayo inakuwa inatoa mataji ili tu kuhakikisha kwamba anakuwa anatimiza ndoto zake za maisha kwenye ndoto zake za mpira wa miguu. Kwa upande wa Che Malone anatamani sana kuona kwamba akiwa na Simba Sports aweze kutoa mataji, mfano kama vile Champions League bara, kwa maana ya Afrika, sio? Lakini vile vile mataji ya ligi kuu, kwa sababu hii hapa pia inakuwa inamuongezea profile kama mchezaji ambaye anakuwa anahitaji vile vile anapokwenda kwingine kuonesha wenzake kwamba kipindi nipo na Simba, klabu yangu ilifanya hiki na hiki. Lakini kwa hivi sasa inaonekana kwamba kutimiza hayo yote akiwa ndani ya Simba Sports ni kitendawili kigumu, hivyo anaona ni vema kutimka na kwenda kutafuta makazi mapya ambayo yatamwezesha yeye kuendelea kuwa mchezaji bora na mwenye mataji makubwa zaidi. Lakini yote kwa yote ukumbuke kwamba kwa hivi sasa Simba wanakwenda kupambana kwa ajili ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kituo kinachofuata kwenye mapambano yao ni dhidi ya Young Africans Kariakoo Derby, Aprili 20 kwa dimba la Benjamin Mkapa inakwenda kupigwa. Na moja kati ya wachezaji ambao wanategemewa kwamba wanaweza kaonesha kiwango kizuri ni pamoja na Che Malone na Henock Inonga Baka Varane. Mwisho wa siku ni kwamba Simba wanahitaji kuwa makini zaidi kwenye mchezo huo ili kuilinda heshima ambayo kwa hivi sasa inaonekana kupotea, mashabiki wengi wa Simba wakiwa wameikatia timu yao tamaa kwamba huu msimu bwana wanahesabu kama wamepoteza kila kitu na hawawezi kutoa taji la NBC Tanzania Bara kwa sababu Mwenendo wao umekuwa ni mbovu na tayari wameshapoteza yale mataji muhimu ambayo walikuwa wanategemea kama vile Mapinduzi, kombe la FA, nusu finali ya Champions League, na sasa wamebakisha ligi kuu ambayo na yenyewe ndio hiyo, wanashika nafasi ya tatu wakizidiwa pointi na Azam pamoja na Young Africans, na kama Yanga atashinda bado gap la pointi litazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mambo ni mengi, hafu muda ni mchache vile vile, mwana Jamhuri ya Wapambanaji. Yote kwa yote unaweza kuniambia wewe unaonaje? Ni kweli Che Malone anaweza kaondoka ndani ya Simba, na akiondoka madhara gani ambayo anaweza katokea? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na hakuna jambo ambalo litaharibika, kila kitu kitakwenda proper vizuri kabisa. Shukrani.